Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya timu ambayo kwa sasa inafanya vizuri kwa ukanda wa Afrika Mashariki katika bara la Afrika ni Simba Sports Club. Moja kati ya timu ambayo tunaona inapeperusha vizuri bendera ya Tanzania ikiwa chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa, basi Simba wameanza kuchanua maua yao, na ni Simba ni moja ya timu ambayo tunaona inaiwakilisha vizuri Tanzania katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kombe hili tunaona Simba ndiyo wawakilishi pekee kwa nchi ya Tanzania, bila kusahau kwa ukanda wa Afrika Mashariki, basi Simba ndiyo wawakilishi pekee wanaoipeleka Simba Sports Club na kupeperusha bendera ya Tanzania. Tuambie kwa upande wako, kabla tujaendelea mbali, basi unaikubali Simba kwa asilimia ngapi na inakufurahisha Simba ukiwa mkoa gani? Fahamu kikosi cha Wekundu wa Msimbazi tuliweza kushuhudia, basi waliweza kucheza michezo miwili ya klabu bingwa barani Afrika. Moja waliweza kucheza wakiwa nchini Kongo dhidi ya AS Vita, na kikosi cha Simba kiliweza kufanikiwa kuibuka na alama 3 baada ya goli la Chris Kope Mugalu. Lakini mchezo wa Simba uliofuatia uliweza kupigwa Dar es Salaam dhidi ya Al Ahly, na mchezo huo Simba Sports Club waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilipitia kwa mchezaji Luis Jose Miquissone. Sasa unavyoambiwa Simba Sports Club kutokana na ishu ya kufanya vizuri katika mashindano hayo, basi serikali ya Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 John Pombe Magufuli, basi wameweza kutoa tamko zito kuhusiana na Simba Sports Club kupeperusha bendera ya Tanzania na kuiwakilisha vizuri katika mashindano hayo makubwa. Unavyoambiwa kupitia kwa moja ya viongozi wa serikalini, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Innocent Bashungwa ameweza kuongea mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, na ukiangalia Simba inavyopeperusha bendera ya Tanzania kwa mara ya kwanza, serikali wameweza kutoa tamko ambapo wamesema hivi, mheshimiwa huyo: nawapongeza sana Simba Sports Club kwa heshima kubwa ambayo wameipa taifa letu kwa ushindi mkubwa juzi baada ya kuwachakaza Al Ahly, na ushindi wa Simba ni ushindi wa Tanzania. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa akiongelewa akiwa mkoani Ruvuma kwenye kukimbiza vita ya Majimaji. Unavyoambiwa vile vile kiongozi huyo amesema ni moja ya vitu ambavyo Simba wameweza kuvifanya na ambavyo wameweza kuviandaa basi ni ile logo yao ya Visit Tanzania, ambapo Mheshimiwa Bashungwa ameweza kusema hivi: nashukuru Waziri wa Maliasili na Utalii Damas Ndumbaro ameufunganisha utalii wa michezo kwa kuweka kwenye jezi ya Simba Visit Tanzania, ila wanaopenda kucheza nje ya nchi watangaze utalii wa Tanzania. Sasa kwa kuwa leo nimevaa kofia ya Waziri Mkuu Majaliwa, nikiuombea Waziri Ndumbaro na kwa Namungo pia mtafute theme ya utalii ili wakienda kucheza watangaze fahari ya nchi yetu. Hayo maneno amesema Mheshimiwa Bashungwa, ambapo Bashungwa ameweza kuongelea jinsi Simba wanavyopeperusha bendera ya Tanzania na kuandaa logo ya Visit Tanzania. Simba wanapoenda kucheza mashindano ya nje, basi watu wakiona wamevaa jezi za kutembelea Tanzania, basi ujumbe huo huenda ukafanya watu wengine kufanya utalii katika nchi ya Tanzania, kwa sababu tunashuhudia katika nchi ya Tanzania kuna mlima Kilimanjaro, kuna mbuga nyingi sana ambazo mtu ukija basi utafurahia kuja kwa upande wa Afrika. Kwa upande wa Afrika basi Tanzania ndio sehemu yenye vivutio vingi sana, tunaona nchi yetu imejaliwa sana. Kwa hiyo Simba kwa upande wake wameweza kupewa sifa hizo za kupata ushindi dhidi ya Al Ahly, bila kusahau kufanya vizuri katika mashindano hayo, na bila kusahau Simba wameweza kupongezwa kwa logo yao ile ya Visit Tanzania ikiwa ina ujumbe mzito, na serikali basi wameweza kuwanyanyulia Simba mikono juu jinsi wanavyofanya. Mchezo wa Simba unaofuatia watalazimika kusafiri kuelekea nchini Sudani dhidi ya Al Merrikh. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi Simba na unaikubali Simba kwa asilimia ngapi kutokana na jinsi inavyokufurahisha? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.